Ndio balaa.
Hizi nyumba sio kusema ni poli.
Hali
Na inaendelea.
Yaani hicho kichwa cha habari. Habari iko huko.
Picha nyumba hizi mbili ziko hapo.
wapi? Eh.
Ai.
Huko ndo kuna habari zaidi.
Nakwambia hivi.
Kochi linaelea kweli hiyo habari.
Hapo barabara kubwa hiyo.
Hata kama lilikuwa bonde, lakini sio kivile. Mtaro ule wameuziba kama ile pale, ukuta walioweka ndio ulikuwa kuna ufereji unaopitisha maji yanayokwenda wapi? Baharini.
Sasa hamjaniambia hayo. Hayo ndio nayataka.
Hebu fungua mlango.
Kama ile
Hapo hapo hapo, wewe tena hapo mbele wameziba mtaro.
Tutafika kule. Si ndio? Fungua mlango wa nyumba.
Unafungulika kweli?
Mlango ukifungua maji
Maji yanaingia.
Ndio ameshaingia.
Shaingia.
Hayana kuingia sasa hivi, yameshaingia toka jana usiku.
Eh.
Vyombo viko juu.
Mlango ushang'oka.
Eh. Hatari. Ndio.
Angalia ndani nyumba. Ngazi hapo.
Hapa kuna
Ngazi, taratibu taratibu.
Panda tena kidogo. Panda tena kidogo. Baba, kazi ya kucha. Umeona ndani mbabangu?
Pole sana. Na umeme ni hatari hapa, hawajauzima tu umeme. Ah, umeme wa uzime.
Socket zote ziko chini. Eh, hatari.
Hapa tunataka mwenye haki ya kubakia ndo abakie. Kama binadamu basi gesi waondoke, na kama gesi basi binadamu tuondoke.
Au sivyo?
Eh.
Angalia na kule kote kule. Maji kote.
Lakini afadhali hata wewe.
Tumeacha barua kwa.
Wapi kuna shimo? Hapo hapo.
Uko eh?
Tulia wewe mwamvuli, mbona unataka kupaa?
Ndio.
Yaani sasa hivi maji asilimia kubwa yanapita kupitia chini. Ina maana nyumba imeoza chini kote huko. Kwenye msingi hamna tena njia ya kuziba maji. Yanapita huko. Yanaanza kupita humu leo asubuhi ndio yameanza kupitia hapa, lakini maji yalijaa toka jana saa 5 yamejaa humu maji. Nimekesha kuanzia jana saa 5 usiku mpaka leo asubuhi.